Moja ya taarifa kubwa siku ya jana ilikuwa ni taarifa ya kuvunjika kwa ndoa ya kwake Bill Gates pamoja na aliyekuwa mke wake Melinda, na taarifa hii ikapata nafasi mpya zaidi siku ya leo kwenye mitandao ya kijamii baada ya watu kuhusishanisha utajiri aliokuwa nao Bill Gates na aliokuwa nao mke wake, na wengi wakawa wanasema mbona kama mapenzi ni fedha, mbona hao wameachana, mbona kwa hiyo mapenzi si fedha. Mijadala ikawa mingi. Leo Ayo TV imepita mtaani kwa ajili ya kuzungumza na wadau mbalimbali kuhusiana na hili hapa. Kwao wanalionaje?
Naitwa Doreen.
Doreen, wewe ni mwanafunzi eh?
Ni mwanafunzi UDSM.
Chuo gani? UDSM. Unasomea kozi gani?
Ni philosophy and ethics.
Sawa, mimi nina maswali kadhaa hapa kuhusiana na issue ya ndoa ya Bill Gates. Umesikia?
Ya, nimesikia.
Kwanza wewe kwako umeipokeaje kusikia bilionea kama ule kwanza ndoa yake inavunjika?
Ya, though sijaipokea, yani sijui kiundani zaidi, lakini kwa nilivyosikia kwa juu juu tu, sababu nimepitia nikiingia WhatsApp watu wengi wameposti, Instagram page nyingi, yani watu wengi wameposti hiyo issue ya Bill Gates. Kwa hiyo mimi yani kwanza nimepatwa na mshangao, to be honest, kwa sababu watu wengi wanasema kwamba mapenzi au ndoa ili idumu lazima kuwepo na fedha. Lakini mimi nimekuja kushangaa how comes yani ndoa ya Bill Gates na hela zake zote zile, lakini still bado ndoa ikavunjika. Kwa hiyo mimi nimepatwa na mshangao kwa sababu bado sijachimba kiundani zaidi niweze kujua sababu ni nini, lakini nimeshangaa.
Imekuogopesha?
Imeniogopesha.
Na hasa kuogopa nini?
Nilichoogopa. Nimeshangaa. Kivipi yani imekuwaje, yani mtu na hela zake zote zile lakini bado ndoa inaweza ikavunjika. Kwa hiyo nikaja kuona kumbe kwenye mahusiano au upendo hela sio sababu.
Umejifunza chochote?
Nimejifunza kwamba upendo unakaa ndani ya mtu na hela haiwezi ku create upendo au hela haiwezi kufanya labda kitu fulani kiweze kudumu kwa muda. Ni mtu tu atakavyokichukulia kitu ambacho kipo ndani yake hivyo, lakini sio hela.
Sawa, labda swali jingine, unadhani kama pesa haijasaidia nini kinaweza kusaidia ndoa nyingi zisiweze kuvunjika?
Yaani kitu ambacho kinaweza kikasaidia ndoa nyingi zisiweze kuvunjika ni kwanza ni upeo wa mtu na hekima alionayo baina ya wanandoa, labda ni mume na mke wapo, yani kwanza tabia zao, yale maadili, kitu ambacho kipo ndani ya mtu ndio kitu ambacho kinaweza kusababisha ndoa isivunjike, lakini sio hela, sio vitu kama nyumba haviwezi saidia ndoa isivunjike. Unaweza ukawa na hela bro, lakini still bado ndoa yako ikavunjika. Kwa hiyo ni nyie tu mtakavyo behave, mtakavyokuwa mnaishi na mweze kufuatilia maadili, vitu ambavyo labda haviwezi sababisha ndoa kuvunjika, lakini sio hela.
Safi, uko kwenye mahusiano?
Hapana.
Uko single?
Yeah, I'm single.
Kuna vitu huwa uliviangalia au utaviangalia hasa utakapohitaji kuwa na mtu?
Yeah, nitaviangalia.
Kama?
Kikubwa tabia kwanza. Tabia ya mtu.
Hilo.
Hilo yani siwezi kubali wa kukurupuka kumkubalia mtu labda nimeamua nimeridhia kuwa naye kwenye mahusiano kabla sijamjua ni mtu aina gani, lakini pia background ya mtu, yani mtu wa wapi, kutoka wapi, lakini kikubwa zaidi tabia.
Swala la fedha hata akiwa kapuku halina shida.
Kapuku haina shida bro, ila inatafutwa. Ila upendo, yani upendo hautafutwi, ila inatafutwa.
Naitwa Ezekiel.
Ezekiel ni mwanafunzi eh?
Ya mwanafunzi.
Kwa kwako unaamini vipi?
Kwangu nimelipokea kama funzo. Cha kwanza, unaweza ukawa na pesa lakini pesa isiweze kulimudu hilo penzi. Kwangu mimi Bill Gates siwezi nikashangaa kwa sababu wanawake tulionao siku hizi wanaangalia sana maslahi yao binafsi. Kuachana kwao wawili kunatufundisha sisi kuwa pesa kama pesa kwa watu wanaopendana si kitu, bali kile mtu anachokitoa moyoni kinamsaidia.
Pia nimekutana na warembo wengine hapa. Mambo?
Poa.
Mambo?
Poa.
Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Pascalina Apolinali.
Wewe ni mwanafunzi eh?
Yeah.
Kozi gani na chuo gani?
Natokea University of Dar es Salaam, nachukua Bachelor of Arts in Education.
Sawa, na wewe?
Naitwa Jacqueline Chris, natokea chuo kikuu cha Dar es Salaam. Nachukua Bachelor of Education in Arts.
Sawa, na wewe?
Naitwa Bupe Mwakilongo, natokea University of Dar es Salaam, nachukua Bachelor of Arts with Education.
Sawa, mimi nina maswali matatu hapa. Moja ni kuhusiana na hili swala la ndoa ya Bill Gates kuvunjika. Hope mmeona.
Ndio.
Swali langu la kwanza ni kwamba umejifunza nini baada ya kusikia ndoa ya Bill Gates imevunjika?
Nimejifunza mengi kwa sababu wale ni wanandoa, kwa hatuwezi tukasema sana kwamba sababu gani wameachana nini, lakini watu wanavyo perceive kwamba labda ni Kwa sababu ya pesa labda nini, lakini mimi nahisi labda kutakuwa kuna mgogoro mwingine ndani ya familia, sio kwamba ni pesa, kwa sababu ukiangalia Bill Gates ana pesa na watu wengi wadada, yani ni short, mapenzi sasa hivi ni kupenda pesa. Kwa hiyo watu wasichukulie kwamba mapenzi nini ni pesa. Mapenzi ni mtu kumpenda na mpendane kweli. Kama uko tayari kuwa na mtu, ina maana ujitoe kweli.
Wewe una mpenzi?
Mimi sina.
Unaangalia nini? Una vigezo gani unaviangalia sana kwenye wapendanao ama kwenye mpenzi ambaye utataka aje kuja kuwa naye siku moja?
Vigezo vingi, lakini muhimu kwanza awe na mapenzi ya kweli, ajue kunijali. Unajua mapenzi ni kujaliana. Kwa pesa na zenyewe zinaweza zikahusika, lakini sio kwa upande mkubwa sana, ila muhimu kumjali mwenzio, uoneshe kwamba una uhitaji naye.
Lakini sio pesa. Nini kingepaswa kiwepo ili ndoa yake labda ingeweza kuendelea ama ndoa nyingine ziweze kudumu?
Kwanza first of all, sidhani kama kuwepo na pesa hakuwezi kufanya watu wakakosana, maybe wakaachana. Nadhani kuna issues zingine ambazo zimesababisha hiyo ndoa kuvunjika apart from pesa. Sema kwa sababu tayari watu tushajua kwamba Bill Gates ni tajiri, Bill Gates ni tajiri. Kwa hiyo kuachana tunaweza kusema kumbe pesa si kitu kwenye mahusiano na vitu kama hivyo, lakini sidhani kama pesa ndo itafanya watu wasiachane, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vinajenga mahusiano kama respect, kumthamini mpenzi wako, kumjali, yeah, na vitu kama hivyo.
Na wewe kwako unaamini labda unadhani kama pesa haijasaidia, nini kingeweza kusaidia ndoa ama ndoa nyingi zisivunjike? Kwa sababu hapo wanaamini mapenzi bila pesa hayaendi.
Ni kweli, lakini tusiangalie mahusiano kwa upande wa fedha tu. Mahusiano yanakuwa na vitu vingi, kuna changamoto hizi, kuna kupishana. Kwa hata leo ukiona wazazi kwenye familia wamekaa muda mrefu wamevumiliana mambo mengi. Kwa unakuta labda kuna kitu ambacho kimewafesi wao mpaka imefikia to the extent wakafanyaje, wakaachana. Kwa kitu cha kwanza kushauri watu ambao kwenye mahusiano ni kwamba wajue namna gani ya kuzisolve nini changamoto zao kwanza.
Uko kwenye mahusiano?
Yeah, niko kwenye mahusiano.
Wewe vigezo gani uliangalia mpaka ukaingia kwenye mahusiano?
Kwanza mimi unajua sikuenda moja kwa moja kwenye pesa. Nilianza tu hivyo, unafuata, unapenda, mwisho wa siku unakuta umeingia kwenye mahusiano. Yeah, things like that.
Sawa, ukiangalia unaweza ukahisi ni changamoto itakuwa nini kwenye ndoa ya Bill Gates kama fedha ipo.
Na ndio maana nimeshasema awali kwamba inaweza ikawa ni yale matatizo madogo madogo ambayo yapo. Hizi inaweza isiwe matatizo madogo madogo, lakini ni yale matatizo makubwa ambayo labda amespendi muda mrefu, si ndio?
Lakini wanasemaga mnaga kinachoshindikana mbele ya pesa.
Hapana, si kweli, moyo haununuliwi. Yeah.
Okay, kwa moyo mmoja hapo.
Moyo haununuliwi. Kwa hiyo unaweza kukuta ni kitu ambacho amekaa nacho moyoni muda mrefu, ni kidonda kimemsababishia matatizo. At the end of the day anaachika, lakini si pesa. Pesa anaweza kaiona, lakini sasa Bill Gates ana pesa, lakini mke wake huwezi kujua ndani wanaishije. Kwa kitu kama hicho.
Sawa, una ushauri wowote kuhusiana na hilo, hasa wale ambao walikuwa wanadhani kwamba ndoa hii ingeweza kusurvive, mapesa tu ndio, na kwa sababu pesa ipo?
Cha kuwashauri labda tu niongee, labda nisiongee kwa upande wa general, lakini niongee tu kwa upande kwamba watu wasizani kwamba mapenzi sawa, pesa ina nafasi yake katika mapenzi, lakini si mapenzi yote ni fedha. Kwa hiyo wasizani kwamba kwa 100% kwamba mapenzi ni nini? Ni fedha. Wajua kabisa kwenye mapenzi kuna changamoto. Ukisema leo ni fedha, kesho mwenzako atakosa pesa, kwa kesho kutwa mtaachana, mtafanya yani vitu kama kwa usiweke yani asilimia kubwa kwamba mapenzi ni fedha. Kwa hiyo kuna kuachana kama ukitegemea hivyo, kwa sababu si kila siku capital inakuwa kubwa, kuna kushuka, kuna kupanda, hivyo yani.
Unaitwa nani?
Naitwa Doreen.
Wewe pia ni mwanafunzi.
Yeah.
Kozi gani?
Philosophy.
Uko kwenye mahusiano?
Hapana.
Uko single?
Yeah.
Au ni mwenyeji wa mkoa gani?
Kilimanjaro.
Chaga.
Chaga.
Bwana Mchaga ambaye haangalii pesa kwenye mapenzi kabisa.
Yeah, siangalii pesa kabisa.
Hilo ulishakuwa kwenye mahusiano?
Yeah, nishakuwa.
Ikawaje?
Ah, yani unajua kwenye stage tuliopo wengi wanafuata kitu ambacho yani wanatamaa, wanatamani, wanafanya kitu kutamani.
Na vigezo vyako ili mtu awe na mtu kama wewe, yani ili mwe kwenye uhusiano, vigezo vyako hasa vipaumbele vyako ni nini?
Yani mi napenda mtu mkweli, mwenye tabia nzuri. Yani kuna mtu anaweza kawa na tabia mbaya ila akakufuata huwezi kujua kwamba huyu ana tabia nzuri au ana tabia mbaya. Ila yani kinachotakiwa, yani yeye awe na true love kwangu na mimi niwe na true love kwake, vingine tutabadilishana bro.